Alright, karibu tena kwenye Modern Flicks na leo nataka tuiongelee movie inaitwa The Book of Clarence. Nataka tuangalie na kujiuliza swali, je, hii movie ni ya Kikristo kweli au tumepigwa hapa? Cha kwanza ni jibu, je, hii ni movie ni ya Kikristo? Hapana, hii movie sio ya Kikristo. Ila ni movie ambayo inamuelezea mtu anaitwa Clarence ambaye aliexist, alikuwepo kipindi ambacho Yesu yupo duniani, mwaka wa 33 AD ambako ulikuwa ndio mwaka wa mwisho wa Yesu kuwepo duniani. Director wa hii movie Jeymes Samuel yeye mwenyewe pia katika interview mbalimbali ambazo amekwenda kufanya promotion ya hii movie amekuwa akiulizwa, je, ni kweli hii movie inahusiana na Yesu? Na jibu lake siku zote lilikuwa ni kwamba hapana, hii movie haihusiani na Yesu, inahusiana na Clarence na imeamua kuleta message nyingine kabisa tofauti ambayo ni thought provoking na vitu kama hivyo. Hebu msikilize director akiwa anaongea kuhusu hiyo issue.
As Lakeith said, it's not about, the film is not about Jesus at all.
Who exactly was Jesus in the film?
The Book of Clarence isn't the story of Jesus at
Issue ya pili ambayo nimeiona ni kwamba hii movie iko against faith of God na existence of God in general. Kwa ni movie ambayo tangu mwanzo katika mistari ambayo Clarence anairudia mara kwa mara ni kwamba hakuna Mungu, haamini kwenye Mungu, hakuna Mungu, na kwa ikiwa kinyume na imani, kwa sababu hata msemo mmoja ambao anaongea mara nyingi ni kwamba knowledge is stronger than belief, wakimaanisha kwa Kiswahili kwamba maarifa yana nguvu kuliko imani, kitu ambacho ni tofauti kabisa na kile ambacho sisi tunakifahamu kama Wakristo kwamba imani ni ya muhimu sana, kwa sababu bila imani pia hatuwezi kumpendeza Mungu. Unaweza kusoma katika Waibrania 11 mstari wa 6 kwamba Mungu mwenyewe, yaani bila imani huwezi kumpendeza, na ili ukienda mbele za Mungu ni lazima kuamini yupo na anaweza akawapa thawabu wale wote wanaomwendea. Hapo hapo pia Waibrania 10:38 inaongelea pia kwamba mwenye haki wake ataishi kwa imani, na akisitasita yeye Mungu hatapendezwa na roho yake. Ni mafundisho ambayo yanaenda kinyume kabisa na kile ambacho sisi Wakristo tutakuwa tukiamini. Hii kitu inatokea kwenye moja ya kitu ambacho nimekitafuta na nikakigundua. Director Jeymes Samuel, yeye pamoja na JAY-Z ambaye ni executive producer wa hii movie, wanaamini kuna kitu kinachoitwa 5% religion au 5% nation. Hawa 5% nation ni movement ambayo ilitokea kwenye Nation of Islam miaka 1950s. Kwa wale ambao walifuatilia documentary ya Malcolm X au documentary ya Blood Brothers ambayo inamuelezea Muhammad Ali na Malcolm X, unaweza ukapata historia kidogo ya hii kitu hapa. So kulikuwa na kiongozi wao anaitwa Elijah Muhammad na vitu kama hivyo. 5% Nation ilitoka nje, ni kama ni jamaa alijimega ambaye alikuwa kiongozi wao alikuwa anaitwa Clarence Smith, ambaye baada ya kujiunga na Nation of Islam alijiita Clarence the 13th. Movie inaitwa The Book of Clarence because of him. The Book of Clarence, ikimwongelea huyo Clarence Smith. Unaweza ukaingia pia hata YouTube, Google kuhusu yeye. So nataka nikusomee vitu viwili vitatu kuhusiana na 5% Nation ili uweze kuelewa zaidi hao ni kina nani. So 5% Nation hapa inasema kwenye hii article ambayo imeandikwa na Britannica inasema is American revisionist movement led by Clarence 13th ambayo ilitokea kwenye Nation of Islam mwaka 1963. Movement imekataa isiitwe kwamba ni dini kwa sababu wao wanaamini ni movement yao ni utamaduni na njia ya watu kuishi maisha ya kila siku. Inaelezea hapa kidogo kwamba Clarence Smith mwaka baada ya miaka 1950 ndio aliamuka New York City akajiunga na Nation of Islam, akabadilisha jina lake kwenda kujiita Clarence wa 13, akawa member wa Temple number 7 ambayo ilikuwa chini ya leadership ya Malcolm X. Then akawa mtu mmoja mwenye akili sana ambayo na kwenye kutoa speech zake zilikuwa nzuri, ambapo ika catch the attention ya mkuu sasa wa hilo kundi la Nation of Islam ambaye alikuwa anaitwa Elijah Muhammad. So baada ya hapo akampandisha cheo kuwa student minister. Lakini anakwambia hapa kwamba kama Malcolm X, Clarence pia naye alianza ku question ile doctrine yao, yale mafundisho ambayo walikuwa wanafundisha pale, ikiwemo swala la mafundisho ya jamaa alikuwa anaitwa Wallace D. Fard ambaye alikuwa ni mmoja wa founders wa hiyo Nation of Islam pamoja na Elijah Muhammad. Wakati yeye mwenyewe akiwa mtu mweupe, lakini alikuwa akihubiri kwamba Mungu ni mweusi na sisi na wale watu weusi ni miungu pia. Kwa hapa tunapata the doctrine, yale mafundisho ya muhimu zaidi ya kwenye hii dini au kwenye hii movement ya 5% Nation ambao wanaamini kwamba Mungu ni mweusi na lakini pia watu weusi ni miungu.
Very important. Hii kitu ni muhimu sana ukajua kwa nini gani hii movie pia hata Waisraeli wamewekwa kuwa watu weusi, Yesu amewekwa kuwa mtu mweusi kwenye hii movie na nini na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu director wa hii movie pamoja na Jay-Z na wasanii kadhaa wengine wako kwenye ile kundi la ambao wanaamini kwenye hii kitu pia. So hapa nakwambia jamaa baada ya kutokuamini hicho kitu akaamua kujitoa. Kwa Clarence alijaribu kutatua, lakini usiku aliamua kuondoka na kwenda kuanzisha hiyo kitu inaitwa The 5% Nation, ambako ilikuwa ni kundi dogo, lakini baadaye lilikuja kuwa kubwa sana na nini na vitu kama hivyo. So hawa jamaa wanaamini kwamba 85% ya watu duniani ni wajinga, hawana maarifa, wanadanganywa na 10% ya watu wengine wenye maarifa ambao wanawadanganya kwa kuwafundisha kwamba Mungu ni kiumbe chenye nguvu kisichoonekana. Alafu 5% sasa waliobaki hao ndio wao wenyewe ambao wana maarifa na wanapaswa kufundisha ukweli ambao ndio huo ukweli kwamba mtu mweusi ni Mungu. So kwa kifupi hii ndio 5% Nation. Unaweza ukaingia zaidi ukasoma zaidi baadaye ilivyokuja kuzingua zingua na nini na vitu kama hivyo, kuanza kuhusishwa na vitu tofauti tofauti. Lakini moja ya kitu ambacho paragraph ambayo nimependa hapa inasema the 5% Nation influence is represented in hip hop culture and music, notably by hip hop artists such as Rakim, Wu-Tang Clan, Guru and Nas. Lakini kwenye hii article hajaongezwa Jay-Z hapa, lakini na yenyewe Jay-Z ni muhimu kwa sababu pia Jay-Z ameshaonekana mara kadhaa akiongelea hii kitu, lakini pia akivaa cheni ambayo ilikuwa na alama ya ambayo ni kama symbol ya hawa jamaa 5% Nation. Ndio maana pia unamuona promote hii movie pia. Okay, issue ya tatu ambayo naweza nikaiongelea ambayo nimeiona ambayo haiko sawa ni wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu kwenye hii movie wameonekana kama ni watu fulani VIP, fulani muhimu sana. Ukiangalia entrance yao kwenye hii movie wakati Clarence yupo kitaa, ghafla akiwa na mwenzake Elijah, then ukawaona wanafunzi wa Yesu wanatokea ni kama wanang'aa hivi, yani ile entrance, alafu wamejipanga mstari, alafu Yesu anapita katikati yao and then watu wanaanza kuwajalia na nini. Alafu moja ya kitu ambacho Clarence anasema, say I wanna be like them, nataka niwe kama wao, wale jamaa wanang'aa kama jua, wana ulinzi na nini na vitu kama hivyo. Lakini kiuhalisia ni kwamba hapana, wanafunzi wa Yesu hawakuwa hivyo, hawakuwa VIP kwa any kind, they were not VIPs. By the way, ukisoma Biblia vizuri utagundua wanafunzi wa Yesu waliishi maisha fulani ambayo ya kuwindwa pia, kwa sababu kama ambavyo Yesu alikuwa akiwindwa kuuliwa, wanafunzi wa Yesu pia walipitia maisha magumu hayo hayo. Na ndio maana hata baada ya Yesu kuondoka, unaona story bado ziliendelea, kina Stefano wanapigwa mawe nini, wanakufa, kina huyu ambaye alikuja kuwa mtume Paul alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa akiwawinda sana na vitu kama hivyo. Kwa hakukuwa na maisha yoyote ya ki-VIP, hakukuwa na protection yoyote ambayo walikuwa nayo. Actually ni watu ambao waliacha kazi zao nyingi wakaamua kuungana na Yesu kwenda kufanya huduma na vitu kama hivyo. Kwa hakukuwa na huo umuhimu kama ambao umeonyeshwa humu ndani kwamba walikuwa ni icons vitu fulani. No, wanafunzi wengi wa Yesu walianza kuwa icons baada ya Yesu kuondoka. Sasa ile wamepokea Roho Mtakatifu nao sasa wakaanza kupiga kazi pale. Sasa ndio yeah, unamuona Petro huyu hapa, ya kivuli chake kinaponya na nini na vitu kama hivyo. Kwa hakukuwa na hiyo VIP privilege ambayo imeonyeshwa humu ndani na vitu kama hivyo. So hicho kitu pia hakikuwa represented well. Pia ni movie ambayo imesifia matendo mabaya na imejustify kwamba tunaaminishwa humu ndani kwamba mtu anaweza akafanya matendo mabaya akiwa na sababu nzuri au kwa ajili ya sababu nzuri. Ukiangalia mtu kama Barabas, story ya Barabas kwenye Biblia iko tofauti kidogo na ambavyo tunamuona humu ndani. Barabas humu ndani anaonyeshwa kama ni shujaa, mtu fulani anayependa haki, mtu ambaye alikuwa yuko kinyume na Warumi. Lakini kwenye Biblia yangu hainionyeshi hiyo. Sura 23 Luka ianzia mstari wa 13 pale, na Pilato akawakutanisha wakuu na makuhani na wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu. Mimi tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo yote mliyoshtaki, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilotenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungua. Maana ilimlazimu kuwafungulia wafungwa, kumfungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu, utufungulie Baraba. Naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitna iliyotokea mjini na kwa uuaji. So Biblia ya Kiswahili imesema fitna, lakini Biblia ya Kiingereza ilikuwa inaongelea kwamba jamaa alikitifua mjini, mtu fulani wa vurugu alikitifua huko mjini, Alafu pia ni muuaji. Kwa huyu ni muuaji, lakini pia ni mtu wa vurugu sana. It means sio mtu mzuri. Lakini ukiangalia hii movie, jamaa anaonyeshwa fulani mzuri, na moyo mzuri, kwamba ni haki na nini na vitu kama hivyo. Clarence mwenyewe tunaonyeshwa kwamba anadanganya, anatapeli, anajaribu kufanya miujiza fake kwa ajili ya vitu vitatu. Cha kwanza, ili atafute identity yake, awe somebody kwenye jamii. Lakini cha pili, ili amsaidie mama yake kuondoka kwenye hali ngumu ya umaskini na nini anavyoishi. Na cha tatu, anafanya hayo yote ili ampate mwanamke ambaye anampenda. So kuna justification of bad conduct inafanyika ndani ili tuonyeshe kwamba it's okay to do bad things for good reason, kitu ambacho sicho. By the way, hatupaswi kufanya hivyo. Mshahara wa dhambi bado uko pale pale, ni mauti, na hatupaswi kuwa watu wa kufanya hayo mambo. Kuanzia Waefeso 4 mstari wa 25 inasema, basi uvueni uongo mkasema kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe ibilisi nafasi. Muibaji asiibe tena, bali afadhali akifanya juhudi ya kutenda kazi na vitu kama hivyo. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfahamu mwenye haki. Na Waefeso 5 mstari wa 3 inaongelea kwamba lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote, na kutamani kama iwastiri hivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, basi afadhali kumshukuru Mungu. Na Mtume Paulo hapo ameflow kila kitu kwamba vitu gani ambavyo hatupaswi kufanya kama Kristo, na hayo matendo mabaya yote hatutaki kuwa nayo. Issue ya tano ambayo nimeiona pia haijakaa sawa ni issue ya Yohana Mbatizaji. So ukisoma kwenye Biblia, Yohana Mbatizaji amekuwa represented tofauti kabisa na ambavyo huko wamempresent. Wamejaribu kuleta, lakini mwisho siku haikukaa sawa. So humu ndani kwenye movie Yohana Mbatizaji anaonekana kama ni mtu fulani tili, amekuwa very violent in such a way, amemkata makofi Bwana Clarence pale wakati ameenda kubatizwa. Alimgundua kwamba Clarence anataka kufanya ile kitu kijanja ili mwisho siku asamehewe deni lake, ndio Jedediah the Terrible. Kwa sura 3 mstari wa 7 inasema, basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili wabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani waliowaonya nanyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumuinulia Ibrahimu watoto. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula afanye hivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akamwambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mishahara yenu. So you see, wakati kwenye hii movie Yohana Mbatizaji akionekana kukasirishwa na uwepo wa Clarence kuja kubatizwa pale na kumkata makofi, huku kwenye Biblia inaonyesha kwamba Yohana Mbatizaji hakujali hayo mambo. Aliwabatiza wote, askari, watoza ushuru na watu wengine tofauti tofauti ambao walikuwa na dhambi. Kitu cha mwisho ambacho nimekiona ambacho pia kimenikera sana binafsi ni ambacho nahisi ni kukufuru. I call it abomination, kukufuru Mungu. Ni issue ya Clarence kule mwishoni. So muda tunamuona Clarence akibebeshwa msalaba, akiteswa pale msalabani, na mbaya kuliko vyote, Clarence ambaye haamini Mungu yupo, ambaye haamini kama anapaswa kuwa na uhusiano na Mungu, ndio huyo huyo Clarence aliyesimama akasema pale msalabani ati, Baba, wasamehe dhambi zao maana hawajui walitendalo. Are you kidding me? Clarence, wewe ambaye huamini Mungu yupo, leo hii unasimama unatuambia Baba wasamehe. Baba gani namuongelea hapa? Baba gani namuongelea wewe Clarence ambaye huna baba? So kuna vitu ambavyo wamevifanya, vitu ambavyo Yesu alivifanya, wamejaribu kumpa Clarence afanye. Kitu ambacho hicho nadhani ndio kimewakera Wakristo wengi, kubebeshwa msalaba, kuwekwa msalabani, kuongea hayo maneno na mwisho siku kuitwa mfalme akiwa pale msalabani. Lakini ukisoma kwenye Luka 23, hayo yote alifanyiwa Yesu, hakufanyiwa Clarence. Luka 23 mstari wa 33 nasema, na alipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. So ni Yesu ndo ambaye aliongea hii kitu, na aliongea kwa Baba ambaye ni Mungu. Lakini humu ndani tunaona Clarence akiongea haya maneno. Kingine ambacho tumekiona ni Clarence akitembea juu ya maji, ambao ni story ambayo tunaipata kwenye Mathayo 4:22 mpaka 23, ambako unaweza kusoma mwenyewe kwa muda wako, ambako tunamuona Yesu aliwaruhusu wanafunzi waondoke, then wakaondoka, then baadaye akaona muda umeenda, akaamua atembee juu ya maji na nini mpaka kufika pale. Wakati anafika wanafunzi wakaona nini, wakaona kama ni mzimu fulani hivi, wakapiga kelele kidogo, lakini akamwambia hapana, ni mimi na vitu kama hivyo. Then Petro akasema kama ni wewe basi niamuru na mimi nije. So akamwambia njoo. So Petro akaanza akatembea juu ya maji kidogo, baadaye akaona mawimbi na nini akaogopa, akaanza kuanguka. Petro alitembea juu ya maji ni kwa sababu ya imani yake kwa Yesu, sio kwa sababu yeye ni Mungu kama ambavyo hii movie inaonyesha. Huu ndani wanaonyesha kwamba Clarence ametembea juu ya maji ni kwa sababu yeye pia ni Mungu. Na hata hii movie pia naamini Yesu ambaye ameonyeshwa humu ndani ni Mungu kwa sababu ni mtu mweusi, sio kwa sababu ametoka mbinguni amekuja kutuokoa sisi wanadamu. Sehemu ya mlo wa mwisho ule wa Yesu na wanafunzi wake, tunaona Yesu wa kwenye hii movie pia akisema kwamba atasalitiwa na mmoja wa wanafunzi wake. Lakini kitofauti sana, amesema oh, mtu atakaye kula mkate wa Mary Magdalena ndio ambaye atamsaliti. Kitu ambacho ni tofauti kabisa na ambacho kimeandikwa katika kitabu cha Yohana 13:21 mpaka 30. Alisema nitakayempa tonge ndio ambaye atakayenisaliti. Kwa hiyo alichukua tonge akachovya akampa Yuda, then Yuda akala, afa akamwambia huyu atendao nenda kafanye upesi. So hii ni moja ya zile movie ambazo zina jaribu kuchukua kwa ukweli, wanachukua na kauongo, wana mix mix ili confuse na confuse hii generation ya sasa hivi ambayo wengi hawasomi hata Biblia. Kwa summary, naweza nikasema hii ni movie ambayo inaonyesha jinsi gani watu wasioamini wanahangaika kuelewa mambo ya wokovu na mambo ya kiroho. Na wengi kama ambavyo imeonyeshwa kwenye movie wanajaribu njia zao wao wenyewe kujitafutia wokovu na kuelewa mambo ya kiroho, lakini mwisho siku mambo huwa yanakwenda ndivyo tofauti. Wokovu hauji kwa wewe kujifanya kuwa Mungu. Efeso 2:1 mpaka mstari wa 8 ikimaanisha kwamba tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Lakini pia Yohana 14:1 mpaka 6 Yesu aliongea kuhusu haya mambo akasema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kupitia mimi. Hiyo ndio namna pekee ambavyo wokovu unapatikana na si tofauti kama ambavyo movie imejaribu kuonyesha kwamba mtu unaweza ukatafuta njia yako wewe mwenyewe mpaka ukaja kufika kwenye wokovu. Nikukumbushe uendelee kulike the video, subscribe, share pia kwa watu wengi. Nikuachie swali pia, vipi kuhusu picha ya Yesu ambayo umeona humu ndani? Wamejaribu kuonyesha kwamba picha ya Yesu ambayo tunaitumia leo hii kwenye makanisa na kwenye vitabu mbalimbali vya dini imetokana na kwamba yule jamaa ambaye hakuwa Clarence lakini walimchora alafu akiwa pale msalabani, na mwisho siku ndio hiyo ambayo inatumika kwa watu wote na makanisa mengi duniani mpaka sasa hivi. So hebu niambie na wewe pia umeionaje movie? Na ningependa pia kupata maoni kutoka kwa Wakristo ambao wameangalia movie, wameionaje na nini na vitu kama hivyo, ili nipate kujua tunafanya nini pia. Share hii video kwa watu wengi wezavyo, waweze nayo pia waweze kufahamu hivi vitu vyote ambavyo nimeshare na hapa. Lakini pia kama una kingine ambacho ulikiona utamani kushare, unaweza ukashare na mimi pia kwenye comment, ikawa ni kitu kizuri pia. Thank you so much.